Muulizaji anasema, tulipokuwa tunasali alasiri, imamu kasalisha rakaa tatu akatoa salamu na hakuna mtu aliyemzindua mpaka baada ya salamu. Baada ya salamu imamu akasema tusali tena rakaa moja ili kutimiza rakaa ya nne, na kabla ya salamu akafanya sijida tusahau mbili ndipo akatoa salamu. Je, hivi tulivyofanya ndivyo? Je, tunatakiwa tufanye nini linapotokea suala kama hilo ikiwa sote tumeghafilika? Jawabu, kwa mujibu wa fatwa za maulama, hivyo mlivyofanya ni sawa ikiwa imamu hakuzinduliwa mpaka akatoa salamu kisha akakumbuka, basi ikiwa atasimama kusali tena yani rakaa iliyobakia, na inavyotakiwa au inapendelewa akitaka kunyanyuka arejee mpaka karibu ya sujudu, kisha anapiga takbira kuinuka kuanzia pale kwenda juu kama ilivyo mtu anapotoka rakaa ya tatu kwenda ya nne, na hiyo baada ya kutanabahi yeye mwenyewe au kunabihishwa na wanaosali nyuma yake. Na inavyotakiwa afanye hivyo kabla ya kupita muda mrefu na kabla ya kuzungumza isipokuwa maneno ambayo yanahusu sala kama zile adhkari, na kabla ya kupita muda mrefu, na vile vile kukipa mgongo kibla. Ikiwa atafanya mojawapo katika haya, basi itabidi sala ile irudiwe tena upya tangu mwanzo, ingawa pana khilafu baina ya wenye ilmu, lakini wale wanaosema kwamba kama atakipa mgongo kibla au atazungumza maneno ya kidunia au utapita muda mrefu, basi itakuwa katika hali kama hiyo irejewe tena sala tangu mwanzo. Kwa hivyo ikiwa imamu katanabai hakupita muda mrefu wala hakuzungumza maneno ya kidunia isipokuwa yanayohusu sala au adhkari zile za baada ya sala, na hakukipa mgongo kibla, na anaweza kurejea tena kuanza raka ya nne. Kama tulivyosema, inapendelewa aanze chini, anakwenda kama anataka kusujudu, lakini kabla ya kuweka kipaji chini ili awe ananyanyuka kuanzia pale ambapo rakaa ya tatu inakamilika, apige takbira mpaka juu, aendelee na rakaa nne, halafu anasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu. Kwa hivyo hivyo ni sawa, isipokuwa tu tunabisha kwamba ikiwa kuna waliokuwa wamejua na hawakumnabiisha imamu mpaka akatoa salamu, basi hawa wanashadidiwa katika sala yao kwamba wanatakiwa wairejee sala yao, kwa vile wanajua kama hii tashahudi ni kosa na wamekaa hakumnabiisha imamu mpaka atoa salamu, basi wako katika wenye ilmu wanaosema kwamba hawa ambao wanajua na wamemfuata imamu katika kosa wanatakiwa sala yao waisali tena. Ama ikiwa wote wameghafilika na imamu pia katanabika mwisho baada ya kutoa salamu au kanabihishwa na mtu baada ya kutoa salamu, kwa hivyo katika hali hiyo anaweza kuendelea na rakaa ya nne kama ilivyotangulia. Wallahu a'lam.